Kabla ya hayo, kizaazaa kilishuhudiwa katikati mwa jiji la Nairobi, huku maafisa wa usalama na waandamanaji wakikabiliana kutwa nzima wakati wa maandamano ya kupinga serikali. Jiji la Nairobi liligeuka kuwa uwanja wa makabiliano na kufuka moshi angani kutokana na juhudi za maafisa wa polisi kurusha maji ya vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Brenda Wanga anaarifu kuhusu msukosuko huo uliogeuza jiji la Nairobi kuwa ukumbi wa mchezo wa paka na panya kati ya polisi na waandamanaji.
Tangu kuanza kwa siku hii, dalili ziliashiria kuwa haingekuwa siku ya kawaida katikati mwa jiji la Nairobi. Idadi kubwa ya maafisa wa usalama walionekana kwenye majengo muhimu ya serikali, haswa jumba la mikutano la KICC, na sababu ikiwa ilikuwa sehemu ambapo maandamano ya upinzani yalipangia kuanza kulalamikia, miongoni mwa mambo mengine, kupanda kwa gharama ya maisha. Waandamanaji walianza kujumuika kwa idadi ndogo kuanzia mwendo wa saa 2 asubuhi. Maafisa wa usalama nao wakionekana kuwa na imani kuwa walikuwa wamejipanga vilivyo kuwazuia waandamanaji kuingia katikati mwa jiji la Nairobi. Na kila saa ilipopita, idadi ya waandamanaji ilizidi. Na saa 2 baada ya maandamano kuanza, mji wa Nairobi ulijaa moshi uliotokana na vitoa machozi, huku waliokuwa kwenye shughuli zao wakilazimika kuondoka. Hata hivyo, kwa waandamanaji, moshi huu wa gesi uliwapa motisha ya kuendeleza mchezo wa paka na panya na polisi. Na haya yalipokuwa yakiendelea, mali iliharibiwa kwa kiasi chake. Katika baadhi ya maeneo ya barabara ya Tom Mboya, waandamanaji waliokuwa na ghadhabu waligeukia vyuma vya barabarani na majengo yaliyo karibu. Hali hii ikizidisha kufungwa kwa barabara kwenye maandamano yaliyochukua kutwa nzima na kusababisha msukosuko na hasara katikati mwa jiji la Nairobi. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.